Kuna kitu gani ambacho umeki experience wakati haupo kwenye ndoa?
Kwa kweli kitu kikubwa ni kwamba nina amani na nina furaha ya moyo wangu.
Okay.
Yeah.
Madam Flora, tunafahamu mwanzo ulikuwa ukitumia Flora Mbasha, lakini kwa sasa umebadilisha unajiita Madam Flora. Hebu tuambie, ungetamani jina hilo liendelee?
Nitaendelea kutumia Madam Flora na tayari watu wameshaanza kuzoea na wengi wanaita Madam tu.
Okay.
Yeah. Naona kwamba sio it's not a big deal, unajua eh. Watu tayari wameshaanza kulizoea jina la Madam Flora, taratibu watazoea na mwisho wa siku itakuwa ni Madam Flora.
Ilikupa ugumu wote kufikiria kwamba unakwenda kutumia jina la Madam Flora na ulikuwa umezoeleka kama hivyo yani? Ilikupa ugumu?
Ya, mwanzoni niliwaza kwamba kwanza marafiki zangu watalipokeaje, watu ambao wameshazoea watapokeaje, lakini mwisho wa siku unajua pale ambapo unahisi una amani ndani ya moyo wako kwamba nikifanya jambo fulani najisikia amani, basi unafanya, na unapofanya basi baraka za Mwenyezi Mungu zinakuwepo.
Kabla hujaamua kutumia hilo jina la Madam Flora, yani hukuwaza labda jina jingine ambalo lingekuwa zuri zaidi ya hili?
Ya, niliwaza kwanza nikafikiria labda iwe Flora hivi, lakini mwisho wa siku nikaona Madam Flora ni nzuri zaidi.
Okay, tunafahamu umekaa kwa muda kidogo, ulikuwa haupo kwenye ndoa. Hebu tunaomba tuambie, imekuchukua muda gani kusema okay, yes, now uko tayari kuingia kwenye ndoa?
Imenichukua muda kidogo, sijakurupuka, nilikaa chini, nikatafakari kwa muda na pia nikazungumza na watumishi wa Mungu mbalimbali, nikazungumza na watu wangu wa karibu pia, tukaliombea hili swala. Cha msingi walitaka kujua kama nina amani ndani ya moyo wangu kwa maamuzi ambayo nataka niyafanye. Kwa hiyo na mimi niliomba sana na nilipoona kwamba nina amani basi nikaamua kuyachukua maamuzi haya. Ni muda sasa, karibia mwaka natafakari.
Okay.
Yeah.
Okay, ni mume wa aina gani ambaye uliwaza kwamba anakufaa kuwa naye kwenye ndoa?
Kwa kweli, nilikuwa natamani kupata mume ambaye kwanza atanijali, halafu ataniheshimu, ataheshimu huduma ambayo ninayo, lakini pia atasapoti huduma ambayo ninayo, na zaidi anipende, yani anipende kama ambavyo mimi nitampenda yeye. Ni mume wa aina hiyo ambaye nilikuwa natamani sana kumpata, lakini pia mume ambaye ana uwezo wa kujishughulisha na kufight kwa ajili ya familia.
Tunafahamu kazi zako nyingi unafanyia Dar es Salaam, lakini pamoja na kwamba wewe ni mtu wa Mwanza. Hebu tuambie, shemeji yetu pia ni mtu wa wapi?
Mwanza.
Sikubaliana nayo, yani naomba unieleze, yani ikoje?
Shemeji yako sasa hivi anatokea Mwanza.
Okay.
Yes, ni mtu wa Mwanza na mimi pia ni mtu wa Mwanza. Kwa hiyo namshukuru Mungu kupata bahati hiyo ya kurudi nyumbani tena.
Umemsoma kwa muda gani mpaka kusema okay, yes, upo tayari kuolewa?
Kwanza sikufikiria kwamba labda natamani kuolewa Mwanza, sikuwa na hilo wazo kabisa. Lakini ilitokea nikajikuta kwamba mtu ambaye yuko tayari kuwa na mimi, amenipenda na anataka tufanye ndoa, tuanzishe maisha pamoja, ni mtu wa Mwanza. Na mimi nikajikuta nimefall in love vile vile. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu.
Okay. Sawa. Umechukua muda gani kumsoma yani mpaka kukubaliana naye kufunga ndoa?
Ni karibia miaka 2 sasa tumekuwa pamoja, kama marafiki wa kawaida. Yeah. Kwa mpaka tumekuja kufikia kwenye mahusiano serious. Ndo kama hivi sasa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba tunajifunza kwa makosa na tunaomba Mungu atusaidie niwe na familia nzuri ambayo itakuwa na heshima, lakini pia itakuwa ni familia ambayo itakuwa na mwongozo wa neno la Mungu zaidi.
Tunafahamu uliwahi kuwa kwenye ndoa na mtu ambaye alikuwa ni star anafahamika kupitia kazi zake. Vipi kwa sasa? Yani shemeji yetu mtarajiwa pia ni mtu ambaye atakuwa anafahamika kwa jamii ama ikoje? Ni mtu ambaye ni maarufu?
Kwa kweli mume mtarajiwa ni mtu ambaye hafahamiki kabisa. Ya, lakini naamini kwamba katika ulimwengu wa roho anafahamika. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza nashukuru Mungu. Unajua kuwa mtu maarufu sio kwamba lazima upate mtu ambaye ni maarufu. Na wakati mwingine ni vizuri zaidi ukipata mtu ambaye sio maarufu. Yaani kwangu mimi naona kwamba ni bahati na namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Okay.
Ya.
Kuna maisha ambayo utatamani kuishi tofauti na yale ya mwanzo?
Kwanza natamani kuishi maisha ya kawaida sana. Yaani Sipendi sana kuishi maisha ya kistaa, yani I don't know, lakini napenda sana maisha ya kawaida ambayo watu wote wanayaishi, na huwa natamani sana. Unajua ustaa na wenyewe wakati mwingine ni kazi. Kuna sehemu zingine unaweza ukashuka hata kwa mama lishe unataka ule chakula, mtu anashangaa ni kwamba Flora anakula hapa. Sasa unashangaa kwamba kwani who is Flora by the way? Na mimi ni mtu kama wewe, nahitaji kula kama ambavyo unakula, unachokifanya nakifanya. Kwa hiyo tunapata wakati mgumu sana, lakini tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo natamani sana kuishi maisha ya kawaida sana, na nilimwambia hata yeye nikamwambia of course mimi ni star, lakini natamani tuishi maisha ambayo yatakuwa natamani kuishi maisha ambayo yatakuwa ni ya kawaida sana kama tu ambayo wengine wanaishi.
Sawa, kupitia exclusive interview na Ayo TV pamoja na millardayo.com, tuambie shemeji alikuwa hajui nini na anakwenda kukifahamu leo kupitia interview hii.
Labda niwaambie tu kwamba Devi nakupenda. Yeah, sema tu kwamba nampenda sana.
Okay.
Sana. Yaani yeye anavyonipenda sifikiri kwamba ni yeye tu ambaye ananipenda labda, lakini hata mimi pia nampenda sana sana na ninamheshimu sana.
Okay.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.